Nina neno la kinabii. Hey, usipolipokea neno la kinabii umepishana na gari la mchana. Haleluya, haleluya. Ujumbe unasema jambo jipya linakwenda kutokea kwenye maisha yako. Jambo jipya linaenda kutokea kwenye maisha yangu. Sijui wewe kama litatokea, lakini ninalojua jambo jipya linaenda kutokea kwenye maisha yangu. Na watakaopokea jambo jipya ni wale watakaolikupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwezi wa 12 jambo jipya linaenda kutokea. Hata kama hutanielewa, hata kama nitazunguka sana, lakini jua tu kwenye maisha yangu mwezi huu lazima jambo jipya likatokea, kwa sababu ni mwezi tunakumbuka kuzaliwa kwa mtu nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sijui kama kuna watu hapa. Nachelewa kama kuna watu. Ukitaka nihubiri, ukitaka nifunguke vilivyo ndani yangu, vile ambavyo Roho Mtakatifu ameviwekeza, mshangilie Bwana. Haleluya. Wakati wa Yesu anazaliwa, yako mambo yalitokea, jambo jipya lilitokea. Wakati Yesu anazaliwa, jambo jipya linaenda kutokea. Wakati tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, hakuna mahali ambapo wakati Yesu anazaliwa kuna mambo ya tofauti yalitokea, na kuna watu walikumbukwa, watu ambao hawakujulikana, watu ambao walikuwa ni watu wa porini, lakini alipozaliwa Mkombozi jambo jipya likatokea. Ninakwambia jambo jipya linaenda kutokea kwenye maisha yako. Hautavuka mwezi huu kabla jambo jipya litatokea. Ngoja nikwambie, itakapofika tarehe 1 tutakapokutanika wana makimbilio, nakwambia kila mmoja atakuwa na shuhuda kwa sababu jambo jipya limetokea. Sijaelewa tu, siongei tu, wewe ndio unaelewa. Likatokea jambo jipya kwako, likatokea jambo jipya kwako. Nimekwambia watakaopokea ni wale watakaoelewa. Mimi sio mtia moyo. Hiyo ndio injili yangu, sio ya kutia moyo. Ukisikia naongea neno hili, pokea sawa sawa na kuamini kwako. Ukisikia mimi naongea nakwambia Mungu anaenda kutenda jambo jipya, ujue hilo jambo limetoka kwa Jehova. Ujue jambo limetoka kwa Jehova. Bwana akaniambia nenda kawaambia wana makimbilio, kuna jambo naenda kutenda, kuna jambo naenda kufanya kwa mtu, kuna jambo naenda kutenda. Wakati wa kuzaliwa Yesu ni wakati wa matumaini. Wakati wa kuzaliwa Yesu ni wakati wa furaha. Wakati wa kuzaliwa Yesu ni wakati wa amani. Wakati wa kuzaliwa Yesu ni wakati wa mwanzo mpya. Hebu nikimuuliza mtu hapa ambaye amezaa mtoto wa kwanza, wakati mtoto hata wa pili hata wa tatu, mtoto hajawahi kupokelewa kikawaida. Wakati mtoto anazaliwa kwenye nyumba, ndipo furaha inatokea, ndipo furaha inatokea. Watu wakati wanasubiria mimba wanailea kwa uangalifu ili furaha ya mwezi wa 9 itokee. Wanailea kwa uangalifu. Kama mama amemwambia usifanye kazi kwa sababu una mimba, mama hutulia na baba humsaidia kazi. Kwa nini? Kwa sababu jambo jipya linaenda kutokea kwenye nyumba hiyo, kwa sababu jambo jipya linaenda kutokea kwenye familia. Haleluya! Pokea jambo jipya katika jina la Yesu. Sijui kama naongea na mtu. Mimi wanaongea na mtu mmoja tu. Naongea na mtu mmoja anayenielewa, ambaye Bwana atakapofanya jambo jipya atabaki anashangaa na kumtukuza Mungu. Na kwambia utamshukuru Mungu, maana Mungu majira ni ya kwako. Wakati wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Masia, kuna jambo jipya linaenda kutokea kwa wana makimbilio. Kuna jambo jipya linaenda kuzaliwa. Kuna jambo jipya linaenda kutokea na likatokee katika jina la Yesu. Mwanzo mpya ukatokea. Naongea na mtu. Mimi sijiiti nabii, lakini mimi ni nabii. Sikia, Mungu amesema Achilia jambo jipya kwenye maisha ya mtu. Mungu alituambia ni mwaka wa kukumbuka. Ngoja nikwambie, inawezekana umeng'ang'ana wa kwanza, umeng'ang'ana wa pili, umeng'ang'ana wa tatu, umeng'ang'ana wa nne, umeng'ang'ana wa tano, umeng'ang'ana wa sita, umeng'ang'ana wa saba, umeng'ang'ana wa nane, umeng'ang'ana wa tisa, umeng'ang'ana wa 10, wa 11. Bwana amesema mwezi wa 12 anaenda kufanya jambo jipya. Wakati tunasubiri jambo jipya, Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Pokea jambo jipya, mateso yakome kwenye maisha yako. In the name of Jesus. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu na akatokea jambo jipya kwako. Oh, Jesus is alive. Pokea. Liko jambo jipya. Niona hivi Bwana alivyosema na mimi. Nikamwambia Bwana niko tayari kupokea jambo jipya. Haleluya! Yule baba alipokuwa akimtabiria kila mtu, nikamwambia Mungu naishi. Maana huyu baba alitabiriwa mlango wa fedha unaenda kufunguka. Nami nilipokuwa kule nani Mlandizi, nilitabiriwa na nabii kama alivyokuwa anasema Mkenda, nilitabiriwa mambo makubwa. Yule baba akasema, ninaiona na huduma kubwa sana wewe mwanamke. Jambo jipya linaenda kutokea kwenye maisha yako, litatokea. Maana ni kuzaliwa kwa Yesu. Anapozaliwa Yesu, mambo yaliyokuwa yameng'ang'ana, yale majina yalikuwa yamefifia, yanaenda kuonekana. Mungu akutendee mwanangu Flora. Nakupenda sana. Haleluya. Sikia mtumishi wa Mungu. Mungu hatumi maombi. Mungu analituma neno. Mungu amekuagizia neno. Usichoke, usikate tamaa. Muujiza wako umefika. Mungu anatenda jambo jipya. Laiti ungeingia ndani ya moyo wangu ungejua vile Roho Mtakatifu anaongea kwa habari ya wana makimbilio. Wana makimbilio lazima mtapiga hatua. Wana makimbilio lazima mnaenda mahali. Wana makimbilio lazima. Haleluya, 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 haleluya. Naongea na mtu hapa. Wakati Yesu anazaliwa, nilikuwa namuuliza mume wangu, nikamwambia kwa nini malaika wakaenda kwa wachunga ng'ombe? Kwa nini? Walikuweko watu wenye heshima zao ambao wangeweza kuzipokea kwa mara ya kwanza hizi habari, lakini Biblia inasema wakaenda makondeni kwa wale wachunga ng'ombe. Wachunga ng'ombe wanadharauliwa siku zote, na ndio maana hata Wamasai tunasema kuna watu kwenye gari na Mmasai. Kwa nini? Kwa sababu wameonekana ni watu wa porini. Na ngoja nikwambie, wale wachungaji walikuwa ni watu wa porini, na Biblia inasema walichunga kwa zamu kulinda makundi yao, lakini alipozaliwa mwanaume Yesu, jambo jipya likatokea kwao, utukufu ukawang'alia. Ndivyo Bwana anaenda kukutokea, ndivyo Bwana anaenda kukutokea. Wewe uliyedharauliwa, watu wamekukataa, watu wamekuona hufai. Hebu asikia neno hili, lazima jambo jipya kwenda litokee kwenye maisha. Mungu anatafuta vinyonge, watu ambao wametupwa, wamedharauliwa, hata wakipita anasema naye toka aanze kwenda kanisani hatuoni hata mafanikio. Wacha waseme. Mimi huwa nasemaga wasiponielewa leo watu, najua kesho watanielewa. Wasiponielewa kesho, kesho kutwa watanielewa. Wasiponielewa kesho kutwa, lazima wanielewe. Kama nimembeba Yesu, kitaeleweka madia. Utaeleweka tu mwanangu. Wasipokuelewa leo, kesho watakuelewa. Haleluya! Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, mwana wa makimbilio. Kuna jambo Mungu anaenda kulitenda, kuna jambo ambalo Bwana atakapolitenda masikio ya wengi yatawashwa. Wale waliokusema vibaya wataanza kukusifia, wale waliosema huyu ni wa nini watasema wa kwetu, waliokukataa wanaenda kukukumbatia.
Hawamuoni hata kama wa thamani. Kama upo jioni, weke mkono juu yako. Ndugu zako wana uwezo, lakini hawakusaidii, wala wanakuona tu ni kidampa fulani hivi. Mungu yuko hapa. Mungu nayemtumikia mimi, naachilia kibali juu yako mama, kibali juu yako. Waliokudharau, jambo jipya inatokea kwenye maisha yako. Pokea, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea heshima. Wewe umembeba Kristo. Punda alimbeba Kristo, aliheshimiwa. Umembeba Kristo, lazima uheshimiwe. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Waliokudharau wanaenda kukuheshimu. Naachilia kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya mwanangu. Waliokudharau, waliokucheka kuokoka, watamuona Mungu wako akitenda. Naachilia kibali cha kimungu, jambo jipya. Natangaza jambo jipya juu yako, natangaza jambo jipya juu yako. Pokea kila kinachozuia jambo jipya lisizaliwe ndani yako. Navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali, kila roho. Asante Yesu, asante Yesu. Huyu mama yuko kama alivyo, hata akiingia kwenye nyumba za watu wanamwona kama amekuja tu kuomba. Sikia, Mungu wa MWASULAMA anaishi. Sijawahi kumwombea mtu akabaki kama alivyo. Jesus is alive. Yesu yuko hai ndani yako. Naachilia jambo jipya lizaliwe. Mkono huu nilioweka kwenye paji lako la uso, naachilia kibali. Laana na mikosi navua kwa jina la Yesu. Kinyago ulichovalishwa, kinyago ulichovalishwa, naona kuna kinyago. Jesus, Jesus, hawakuoni wewe, wanaona kinyago kilicho mbele yako. Na kifua kwa jina la Yesu, na kifua kwa jina la Yesu, na kifua kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya, jina la Yesu. Pepo, huyu binti anatamani kukutumikia, lakini ziko nguvu za kwao hazitaki kabisa, hazitaki kabisa. Hata nguvu zinatoka kwa mume wako zinaogopa ukisimama utaenda kufanya vitu vikubwa na utaharibu nguvu zao. Toka! Jesus, Jesus, mwanzo mpya. Toka, unayezuia mambo yake, toka, toka, ayaondoka. Hautazuia mwanzo wake, hautazuia. Power of Jesus, power, power, power. Chia, chia, power of Jesus. Nakata kila magano, nakata magano, nakata magano. Ewe mzimu, toka, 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 toka. Naachilia kibali. Nikwambie mwanangu, na nitakachosema kama iko nguvu ndani yako ambayo itakufanya usifanikiwe. Utakuwa unagusa hapa unaacha, unajikuta tu hutaki, unagusa hapa unaacha, unagusa hapa unaacha. Ndio nguvu inayotembea kwako. Na hata hapo ulipo moyo unatamani kuacha. Unaona mbona kama nafanya kazi lakini sioni kitu. Sikia, naenda kuvunja hiyo roho inayokutesa na nakata magano ya kinyamwanga. Power of Jesus. Power. Sogeza hivi. Iko nguvu hapa inayozuia maisha yako. Nakata magano. Wewe ni mbarikiwa.
Nakata maagano, maagano yanayozuia mafanikio yako na maagano yanazuia hata usioe, ufe bila kuoa. Navunja, navunja. Haya, vunjika kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe mzimu, umeapa sifanikiwe, umeapa sifanikiwe, na kutoa leo, na kutoa leo, na kutoa leo, na kutoa. Power, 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 power. Jina la Yesu. Shangilia Yesu. Mwanzo mpya. Naachilia kibali juu yako, naachilia kibali kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya natangaza juu ya maisha yako, natangaza mwanzo mpya. Kila kinachozuia mwanzo wako mpya, power of Jesus Christ. Yes, power. Achia, mwachie wewe uliyemtangazia. Haya, ondoka, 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 ondoka. Umebeba utajiri wako, mkono wa kuume. Hiyo ni za Methali 13. Mkono wa kuume umebeba wingi wa siku. Naomba nipe mkono wako wa kushoto. Kila roho, roho ya chuma ulete, toka kwenye mikono hii, toka kwenye mikono hii, na ikomboa mikono hii kwa damu ya Yesu. Mwachie, achia, achia, na utatumia mwenyewe, na kibali cha Bwana kiambatane na wewe, na jambo jipya likatokee. Power of Jesus. Niangalie, usitoe macho. Power of Jesus Christ. Power. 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 Power of Jesus. Power of Jesus. Kibali. Naachilia kibali. Ukazaliwe mwanzo mpya kwenye maisha yako. Ukazaliwe mwanzo mpya kwenye maisha yako. Roho ya kung'ang'ana isiwepo kwako kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya ukazaliwe kwako katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa haitakuwa sehemu yako. Wewe pepo uliyesimama kama roho ya kukataliwa, wewe binti, jina la Yesu. Pokea kibali cha Mungu. Roho ya kukataliwa, alafu wewe unakataliwa mpaka na mume wako. Kuna wakati mnakuwa karibu, kuna wakati mume wako anakuwa anabadilika kabisa.